Niungane na wenzangu kwanza kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo amewekeza fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo ikiwemo elimu. Leo tukiwa tunaendelea kuadhimisha miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma tuliamua kutekeleza maelekezo ya chama chetu katika kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Tuangalie maendeleo yake, lakini pia tuone mapungufu yake. Leo tuko manispaa toka asubuhi, tumeona miradi mbalimbali. Tumetembelea asubuhi miradi ya elimu kule kata ya Ruvuma, lakini tumetembelea miradi ya afya kule kata ya Mji Mwema, lakini tumetembelea miradi ya elimu pia kule Mji Mwema na hapa kata ya Mshangano. Kwa ujumla, Mheshimiwa Rais na serikali yake amedhamiria kwa dhati kutoa fedha nyingi. Mimi nakumbuka historia yetu huko tulikotoka miaka kadhaa ya nyuma, sio mingi sana. Ilikuwa tukitaka kujenga madarasa kama haya mazuri tena yasiyofikia viwango hivi, lazima tuchangishane fedha. Wananchi, wazazi, tunachanga fedha ndio tunajenga darasa au tunakarabati. Kutokana na michango ya kuchangishana, watu wengine walikuwa wanakimbia makazi yao, hawana fedha za kuchangia. Lakini pia kile unachokipata hakitoshelezi. Unakuta majengo hayaendani na thamani ya fedha, lakini pia hayana ubora, kwa sababu tulikuwa naweza kutumia fedha za kuungaunga tu. Leo serikali ya awamu ya sita imedhamiria kutoa fedha na kukamilisha miradi. Leo tumeambiwa hapa miradi hii yote inatekelezwa kwa fedha nyingi sana, zaidi ya shilingi milioni 200 ziko hapa shule ya msingi Luhila, shule ambayo kwa kweli ilichakaa, ni ya siku nyingi sana. Na katika historia hii shule ya msingi Luhila ndiko aliko soma aliyewahi kuwa waziri mkuu wa nchi hii, mzee wetu Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa. Inasemekana alisoma shule hii, na yako baadhi ya madarasa ambayo majengo ambayo bado yanaonekana machakavu, lakini kwa wakati ule mzee Kawawa anasoma hapa ndio alikuwa madarasa bora, lakini leo yanaonekana ndio machakavu kweli kweli. Lakini kwa nia ya dhati ya manispaa yetu ya Songea, kwa nia ya dhati ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kubadilisha sura ya muonekano wa shule hii ya msingi Luhila. Tumpongeze kwa makofi mengi sana. Lakini pia niwapongeze ndugu zangu viongozi na watendaji kwa kusimamia ujenzi huu. Sisi tulikuwa tunatembelea maeneo mbalimbali ya halmashauri zetu kuangalia utekelezaji wa miradi hii. Maeneo mengine kwanza unakuta mradi hautekelezwi kwa wakati kwa mujibu wa mkataba. Maeneo mengine unakuta mradi umetekelezwa lakini umaliziaji ni hafifu, yaani ile finishing haiko vizuri. Na tumekuwa tukitoa ushauri na maelekezo kwa serikali yetu na wamekuwa wanarekebisha. Lakini tumetembelea miradi ya manispaa ya Songea. Kwanza nachowapongeza, miradi yenu ipo ndani ya wakati kadiri ya mkataba. Hili ni jambo jema sana, na mimi niwaombe muendelee kuzingatia nidhamu hiyo, kwamba mkikubaliana mradi huu tunaanza kufunga mkataba na mkandarasi au mzabuni, tunaanza tarehe hii tunamaliza tarehe hii, ufikie mwisho tarehe ile, sababu wananchi wanakiwa kuona huduma inatolewa. Kwa hiyo kwa manispaa wamefanya vizuri kwamba mko ndani ya mkataba, kila mradi utakaokwenda mko ndani ya mkataba.
Na nahisi mnaweza mkamaliza kabla ya muda wa mkataba, na hilo ndio jambo jema, nawapongeza sana. Na ukiona jambo hili linafanyika ujue tunao watendaji makini wanaofuatilia. Kwa hiyo mkurugenzi, una mhandisi makini na timu ya ufuatiliaji makini, kwa sababu ukiwa na timu ya namna hiyo makini inawashtua wale wanaotekeleza mradi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana mkurugenzi kwa timu na timu yako ya ufuatiliaji, kwa sababu mnakwenda kwa wakati. Lakini la pili, tunawapongeza kwa sababu hii miradi ukiona, mimi sio mhandisi, lakini unaona thamani ya fedha na ubora wa miundombinu. Kwa hiyo unaona kabisa mnafanya vizuri. Sasa sijui kwa sababu mko mjini, makao makuu ya mkoa, lakini kwa kweli hiyo inatokana na umakini wa wataalamu. Sababu mtaalamu ndio mshauri namba moja, na mtaalamu lazima afike site. Maeneo mengine nikawa nawaambia jengo lingine lipo eneo ambalo mhandisi au mfuatiliaji hahitaji usafiri wa pikipiki wala gari, yaani hata kwa mguu anaweza kufuata akaangalia mradi maendeleo yake yakoje, na akarudi akatoa taarifa, akatoa ushauri, maelekezo kwa wale wanaotekeleza ule mradi. Lakini nyinyi mko vizuri sana katika jambo la ubora wa majengo yenu na thamani ya fedha. Hongereni sana manispaa, mnafanya vizuri. Rai yangu ni kuitunza miundombinu. Utaenda maeneo mengine jengo limekwisha, lakini utaona limechakaa kabla ya muda. Sasa ninaombeni sana nyinyi ambao mnatumia fursa hii, viongozi wa maeneo husika kama wakuu wa shule, mwe na utamaduni wa kuyatunza majengo haya, lakini kuyaweka katika mandhari. Tunajua hapa miundombinu ndio inaendelea kukarabatiwa, lakini lazima muwe na wabunifu wa kuweka mazingira yanayovutia. Leo ukienda pale Chifu Zulu utaona ile mandhari ni nzuri na hata mwanafunzi anavutiwa. Na ndio maana wakati nimetembelea pale, nadhani kama sio mwaka jana, mwaka juzi, nilitoa maelekezo kwa mkurugenzi kwamba leo tumepata shule ya Chifu Zulu, shule nzuri ya kisasa ambayo tuna bahati kubwa Mheshimiwa Rais alipotembelea kwenye ziara yake tulimpeleka pale na akafungua ile shule. Ni shule nzuri kwa Songea manispaa, ni shule ya mfano. Lakini nikasema basi na hii shule jirani ya Luhila basi na yenyewe mjitahidi kuiboresha ilingane na shule ya Chifu Zulu. Kwa hiyo mwelekeo ule mmeukubali, na nipongeze sana uongozi wa manispaa kwamba mmekubali na mlielewa wazo letu la kuiboresha hii shule jirani na Chifu Zulu, na sasa inaendana na mandhari ya Chifu Zulu.